Bwana, wananchi wameanza ligi kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mzee wa Utopolo, kwanza hongera.
Sisi bwana, kwanza tunawapongeza wachezaji. Wachezaji wameweza kupambana na wamepata pointi tatu muhimu. Kwanza cha kwanza kabisa ninachoweza kuwapongeza wachezaji pamoja na management zima za Yanga katika uwanja wa Kaitaba tuliotangaza ubingwa 2023-24, tulivyokwenda kuanza mechi yetu kurusha karata yetu, si ilikuwa mechi ya kwanza, si ndio katikati ya msimu, kwenye mechi ya kwanza kabisa wanakulunkumbi aka wa haya, mechi ya kwanza kabisa tulitoka sare pale kaka.
Wanasumbua.
Sasa tulivyokuja Dar es Salaam tukashinda goli moja, tena hilo goli kama akili zangu hazijapotea, ila akili zangu zinafanya kazi. Tulivyokwenda Chamanzi kwenye mechi ambayo ya mzunguko wa pili, goli la jioni nahisi ni mzee, tukapata goli moja. Mzee wa kupiga simu Mdathiria, kama akili zangu hazijapotea, lakini kumbukumbu zangu hizo kwanza na ukiangalia hata leo, ila leo nachowashukuru wachezaji walikuja na mpira kwamba lazima tuchukue pointi tatu muhimu.
Na leo wamewapelekea
Ukiangalia zile 45 za kwanza Kagera wanankulukumbi tuliwakamata kila sekta, kila idara, na ndio maana leo, yani kwanza leo big the match siku ya leo kwa upande wa Kagera Sukari, basi big the match ni golikipa wao kiukweli. Wale big the match wanahitaji big the match Man the match.
man of the match. Wanaita man of the match.
Sasa ni wale Nkurukumbi pamoja na mimi rais wa yote Tanzania, cha kwanza kabisa nimpongeze golikipa wa Kagera Sukari. Hakika kapelekewa moto, lakini michomo ilikuwa inaondolewa na ule golikipa. Bwana, yule golikipa kwa kweli apewe pongezi. Kwa hiyo hata wale wachezaji wenyewe wa Kagera Sukari, yani wasipompongeza ule golikipa, bwana, leo tulikuwa tunamlamba hata goli 10, lakini big the match au on the match wa mechi ya leo, kwa kweli apongeza sana golikipa, vinginevyo baba tulikuwa tunamdufua hata 10.
Lakini ni kama kipindi cha mwisho hapa cha pili mlikuwa mnaweka roho mkononi.
Kipindi cha pili naweza nikasema kidogo kama walikuja kutuwini, lakini sasa unajua Kagera Sukari walichokuwa wanakisahau kweli, walikuwa wanatushambulia sisi, ila walichokuwa wanakifanya Yanga walipoona wanashambuliwa, Yanga walichokuwa wanakifanya wao ni kupigia, wanatumia ile cowback, wanaita cowback, yani kwamba huyu mpinzani ameshakuja golini kwako, sasa wewe kinachotakiwa sasa ni kupiga mpira ndefu ile wenyewe wanaita ukipiga ule mpira ndefu kwamba kinachotakiwa pale nunua bodaboda. Sasa yule Kagera Sukari alichokuwa anakisahau kwamba yana anamfukuza mwizi alafu anasahau mlango, anasahau kwamba mlango wake uko wazi. Yani hajatia kufuli. Hapo ndipo nilipokuwa naposahau. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye goli la mwisho naweza nikasema wale walikuwa wanamfukuza mwizi, alafu mwisho wa siku huu mlango huko wameusahau kama upo wazi, hawajaufunga. Ndio maana wakaja kukutana na Clement Mzize, striker la kimataifa Nyaro halisi kutoka Iringa pale, sehemu za Windini pale, akawakanda chuma cha pili. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wachezaji. Kwanza nawapongeza kuchukua pointi tatu muhimu, sehemu ambayo msimu uliopita walituhangaisha tukotoka sare, ila leo tumeamua kuondoka na pointi tatu muhimu. Hilo ni jambo la kumshukuru.
Tulizoea Yanga anashinda goli 4, 5.
Unajua ukiangalia hata msimu uliopita kuna timu hapa zilikuwa zinashinda goli 5, goli 4, goli 3. Mwisho wa siku sasa, mwisho wa msimu sasa tunaona nani alikuwa na pointi nyingi, nani alikuwa na magoli mengi. Mwenye pointi nyingi ndo akaenda kuchukua ndoo ile ya ligi kuu, ila mwenye migoli mingi mwisho wa siku akajikuta anaishia na migoli yake ile ile. Kwa hiyo sasa hawa wanaoshinda migoli 4, hata sasa hivi ukiingia kwenye mitandao utasikia Yanga yafunga goli chache. Lakini unavyosema Yanga yafunga goli chache, sasa mimi hujua siku zote waga natembea na box langu. Nasema leo nimeliacha nyumbani kwamba mimi sasa hivi na maboksi mawili, kwamba kuna box ambalo tukicheza mechi nikiona wale watoto wanapiga kelele wanasema kwamba Yanga yashinda kwa ushindi mwembamba, basi nasema mimi namchomoa huyu ambaye tumemdufua goli chache, namchomoa kwenye kundi la vimbonde namweka pembeni, alafu hao niliowadufua dufua kuanzia goli 5 6, hawa wapo na box lao maalum kwamba sasa kwamba Kagera hayupo kwenye kundi la wale vibonde kama kina Toto Amudi pamoja na Azam pamoja na wale nani wale tulogaragaza juzi Djibouti, nani Vitalo.
Vitalo.
Kwa hiyo kwenye kundi la vibonde ambao wapo kina Djibouti, Toto la Mudi, Azam, huyu Kagera Sukari tunamtoa kwenye kundi la vibonde kwamba tunamweka pembeni, huyu sio kibonde. Mimi najua Toto Amudi leo ukiingia kwenye Instagram hadi YouTube utasikia Yanga yashinda goli. Sasa unavyokwenda kumcheka Kagera kufungwa goli 2 unaona ni chache, na wakati wewe mwenyewe ulidondoshwa container la magoli. Tuna akili timamu. Kwanza sisi kama Yanga, kwanza sasa hivi tunavyocheza hata ligi inavyoendelea, kwamba Yanga ikishinda utasikia bingwa mtetezi kashaanza kutetea nini ndoo yake. Alafu Toto la Mudi likishinda au Azam ikishinda Utasikia watoto wa Mudi washinda au Azam kashinda. Kwa hiyo utofauti uko hivyo kwamba Yanga ikishinda utasikia bingwa mtetezi kaanza kutetea ndoo yake. Ila Toto la Mudi likishinda utasikia Simba Sport Club aka Toto la Mudi la shinda Chamanzi ama kule KMC. Kwa hiyo ndio utofauti mkubwa baina ya Yanga dhidi ya timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara.
Lakini wapo kileleni bwana, wana goli 7 mechi 2.
Naweza nikasema kwanza timu alokwenda kukutana nazo kwanza ni vibonde, ukianza Fountain kaka. Ukimzungumzia Mnyamwezi yule ambayo ni Tabora FC, msimu uliopita wakati anaanza aliingia na wachezaji 6 si 8 mpaka mechi ile ikaahirishwa dhidi ya Azam, walikung'utwa kipindi cha kwanza goli 4 zikamzuia zikamweka Feitoto apate apige sana mikelele mpaka ile mechi kaahirishwa ile. Alafu mechi ya pili amekuja kucheza na Fountain Gate ambao unaona na hata wao wenyewe kwenye msimamo wa ligi hata wao wenyewe unaona wanachechemea. Kwa hiyo sasa unajua sasa hivi ligi inavyoendelea kwamba kuna watu tumewatanguliza na ile baiskeli ya miti ile. Kwa hiyo tunawacha atangulie. Yaani Toto la Mudi sasa na mtu aliyotangulia stendi na kati nauli ninazo mimi nakupa kaka mbona tumewatanguliza na baskeli ya miti wakati hata yani moja kwanza nimewatanguliza na baskeli ya miti, mbili kwamba ni wametangulia stendi, nauli tunazo sisi, kwa sababu hata msimu uliopita Mashujaa pale juu kakaa, KMC kakaa, Toto la Mudi limekaa, Azam kakaa, lakini mwisho wa siku sasa nani amekuja kuwa bingwa?
Maana kwamba mmewatanguliza na
Kwa sababu unavyosema anaongoza ligi, kwanza unaangalia kacheza mechi ngapi na Yanga akacheza mechi ngapi, sijui tunaelewana sijui. Mimi ndo mchezo wangu wa kwanza Toto la Mudi limecheza mechi 2, sijui tunaelewana sijui.
mechi ya kwanza alishinda goli 3. Mechi ya pili goli 4.
Na ndio maana nimekwambia goli moja, goli mbili, si ndio hivyo?
Wewe mechi ya kwanza goli 2.
Sasa utofauti ni kwamba kuna yani sasa hivi ligi kwanza lazima ijitenge kwanza. Kuna ligi ya pointi 3 na kuna ligi ya pointi ya magoli. Sijui mnaelewana sijui. Kwa hiyo ligi ya pointi 3 ndio hii ya Yanga ambao ni bingwa mtetezi, alafu ligi ya pointi ya migoli ndio la watoto wa Mudi. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambieni wapige kelele za mwisho mwisho na washukuru kwanza ligi na kwenda kusimama. Vinginevyo ningecheza dhidi ya Ken Gold. Sasa hivi tunaweza tukasema ningecheza na Ken Gold siku ya Jumapili. Ina maana kule ningeenda ningemdufua goli zangu 7, ina maana ukichanganya hizi 2 9. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ningeenda ningemshusha kwenye msimamo wa ligi. Kwanza Toto la Mudi naweza nikasema kile kifurushi alichojiunga nacho si cha wiki, si alichache, sijui mwambieni kinakwenda kuchacha, kwa sababu saa 2, kwa sababu saa kajiunga na kifurushi cha masaa 24, kifurushi cha wiki 2. Kwa sababu ukiangalia hata leo KMC angeshinda Toto la Mudi lilikuwa linashushwa pale juu. Sasa leo kuna mchezo baina ya Fountain Gate ambao uliahirishwa ule mchezo, wanakwenda kucheza na Namungo. Namungo bila wasiwasi na pointi zake ngapi? Ana pointi 3. Amecheza michezo mingapi kwanza Namungo? Amecheza michezo kama amecheza miwili ana pointi zake 6, kama amecheza mchezo mmoja basi ana pointi zake 3. Kwa hiyo sasa Namungo atakapokwenda kucheza leo, msije mkashtuka ili toto ambalo linapiga
Namungo amecheza mchezo mmoja hana point.
hana point.
Alifungwa ya.
Okay, sasa hata kama hana pointi lakini mimi ninachokijua ligi nakwenda kusimama, Toto la Mudi lenyewe acheni likaekae kwanza pale kwenye sofa, maana vinginevyo lingeweza kukalia mbao mpaka msimu unapokwenda kuisha. Kwa hiyo tunaliacha kwanza likaekae kwanza pale juu, ila ligi itakapokwenda kuanza sisi tukaanza lawama, tutakapokwenda kunyanyua bingwa afu tutawauliza, kwa sababu hata sisi wenyewe tuliwatanguliza kimakusudi, na ndio maana mpaka sasa hivi ligi wakati inaendelea tulisema ligi haijaanza kwa sababu bingwa wa nchi hajacheza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo sasa hivi nishaanza sasa na waruhusu watoto ligi iendelee. Bahati nzuri sasa kuna timu ya taifa hapa katikati inakwenda kucheza mchezo wake kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON. Kwa hiyo sasa tunaiacha kwanza timu ya taifa, ila itakapokuja kuanza na hii sasa sijajua kwenye ratiba itaanza ligi ya mabingwa ama ligi kuu, ila kama itaanza ligi kuu kwamba tutasafiri sisi mpaka Mbeya. Sasa pale tunasema rasmi tena ligi inakwenda kuendelea tena. Kwa hiyo watoto wa Mudi acheni. Naweza nikakupigia mahesabu bwana Ngwale bwana. Unajua watoto wa Mudi wanapopiga kelele kwenye msimamo wa ligi, wanasema wanaongoza ligi. Hawa watoto wa Mudi namfananisha na mama mmoja alokaa Mbagala miaka miwili, miaka sijui miaka mitatu ile. Anasema tangia ahamie Mbagala na miaka mitatu hajawahi kupata siti. Siku hiyo kang'ang'ana akaingia dirishani. Mwisho siku kakaa kwenye siti akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana kukaa kwenye siti.
Siti ya gari.
Anakuja siti ya gari. Mwisho wa siku anakuja kushtuka, anakuja kutamaki amekaa siti ya dereva. Kwa hiyo hilo toto la Mudi hilo ambalo linapiga kelele, naweza nikasema ile siti alokwenda kukaa ile, mwambieni dereva nipo, na ndio maana tunawaangalia kwa macho ya mbali. Mwachini kwanza kaekae. Unajua sofa nao lina ala yake shehe.
Kwa maana kwamba mnarudi pale.
Kaka jamani, kwani jamani, ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi hawa washukuru kwanza ligi na inasimama.
Vinginevyo ningemrudisha kwenye kipimbiga chake. Na hizi ningizungumzia kipimbiga, watu wa Iringa kule wanajua maana kipimbiga ni nini. Kwa kipimbiga kuna kiti fulani hivi kinakuaga kina miguu mitatu. Kuna kipimbiga fulani kifupi fupi hivi. Kinakuaga kimekaa kama stuli, lakini chenyewe kipo chini zaidi, ndio kinaitwa kipimbiga. Kwa hiyo lile toto la Mudi lile, yani lishukuru kwanza ligi na kwenda kusimama. Kwa hiyo ataendelea kukaa. Unajua sofa ile inalala. Na ndio maana ukimwona mtu anapiga sana kelele, yani uaga nasema kwamba nasema wafu wamefufuka. Wale watoto wale bwana, unajua kuna mtu ambaye hana uhakika kubeba ligi. Sasa ukombe. Kwa hiyo sasa akikaa pale juu lazima apige kelele kwa sababu anaona kama chiza loona jalala jipya. Unashawahi kukutana na chiza loona jalala jipya? Kwa sababu ameshazoea kukaa kwa jalala bovu. Sasa kwa hiyo katika kuzurura zurura kwake sasa anakuja kuliona jalala jipya. Kwa lazima fly. Kwa hiyo ndio maana toto la Mudi lenye linajua kabisa hiki kiti nilichokaa sio cha kwangu, mimi naita kipimbiga. Kwa hiyo hii kile kiti ambacho amekaa mtoto wa Mudi, mwambieni ashukuru ligi na kwenda kusimama, vinginevyo ningemrudisha kwenye kipimbiga chake.
Wana mashine kule Jean Charles Ahoua.
Nime chaja leo.
Amefunga goli moja, assist 3.
Nimekwambia hivi kwanza, hao huyo Chazi Hawana huyo Oteba ambao anapiga kelele ambaye hajacheza mchezo hata moja. Naweza nikasema kwanza inategemeana akakutana na nani. Ili kwanza upige kelele katika nchi hii useme na kikosi bora, kwanza kukutana na mashine kama za Yanga. Tunapiga ule mpira tunapiga ile mashuta yanaitwa Block Rangers, unaona? Sasa hivi tunapiga Block Rangers. Sasa hizo Block Rangers waulize Kagera Sukari jinsi alivyopelekewa moto pale mpaka yule golikipa kesho akiamka saa 6 mchana msije mkamshangaa kwa sababu kapelekewa moto, kapelekewa kifuru fumbi, kapelekewa pila winome pale. Kipindi cha kwanza. Ndio maana hata ukiangalia kwenye ball position kia 45 za kwanza, Yanga aliongoza 72 kwa 28. Kaka ni hatari hiyo. Hata duniani kote kwa kina Fernandes, kwa kina Leonard, kwa kina Allen Limo, Allen Limo, Alisante Mayale, Benedict Lotto, kina Limo Limo kule, Mboka mwana Mboka, hakuna mtu ambaye ashawahi kuondoka kipindi cha kwanza ball position ni 72 kwa 28, hakuna. Kwa hiyo toto la Mudi hili liambieni linavyopiga kelele, kwanza aangalie kwanza akakutana na nani. Ili uweze kupiga kelele inatakiwa kwanza uje ucheze na mabingwa wetu ambao ni Yanga. Ukimfunga ukitoa sare lazima ujipongeze, au ukipigwa zile mbili chache unaona da leo afadhali nimeponywa ponywa. Sasa unakwenda kukutana na Fountain Gate, unakwenda kukutana na Tabora Wanyamwezi, alafu unakuja kupiga kelele unaongoza ligi na kati unajua kabisa dhahiri kabisa kwamba mwenye ligi hajacheza mechi hata moja. Jamani wale watoto wa Mudi, jamani mimi nawaonea huruma ndugu zanguni. Kwa hiyo nawaonea huruma shehe. Sasa tuwaambie watoto wa Mudi kwanza mwezi wa 10 waambieni kwanza, si wala hata sio mbali shehe.